Kwa kifupi sana, mwaka jana 22 kwenye Juni nikawa katika kuomba, lakini kwenye kulala nikasikia naambiwa, nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itakuweka huru. Kuanzia Juni 22 nimekuwa nikiwaza sana kwamba Yesu akajieleza kwamba mkiifahamu kweli, nayo hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo mimi nimebaki nikijaribu kusikiliza redio, TV, mahubiri ya Marekani, Europe ya Kiingereza, nilikuwa naelewa kivingine. Mtumishi wa Mungu ameelezea hiyo jana, hiyo tangu juma ianze ile namna ya kuifa. Sasa nilipokuja hapa kuja kusoma stika, somo kubwa, nanyi mtaifahamu kweli. Jinsi alivyoielezea sio katika namna ambavyo nilikuwa nashindana na maadui, kumbe ni kujiconnect katika ufalme wa Mungu. Yes, ndio hapo tu. Kwa hiyo na ule wimbo ambao nilikuwa naupendaga sana wa Tenzi 92 na wenyewe ukaingia. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo
Dola kena wokovu wake kamili.
lake na wokovu wake kamili. Tunakukaribisha sana Mwanza.
Mama, njoo kwanza mama. Jana ulikuwa unasaidiwa hadi kukaa. Leo unaona speed imeongezeka. Kila kiungo kirejee mahali pake. Chawi wote na uondoke sasa. Ng'oka. Maneno yaliyotamkwa kinyume na maisha yako, maneno yaliyotamkwa kuleta mateso haya, ninaamuru kwa jina la Yesu ufunguliwe sasa. Wepesi uingie, uzito toweke. Amen. Tembea, vusha hatua, tembea. Nguvu na iambatane na wewe. Tembea.
Na uzito unapungua huko, wepesi unakuja.
Uzito unapungua, wepesi unakuja. Tembea. Twende, tumbo lote naenda kuisha hili. Unalo kumwambia Mungu?
Naendelea kuwa mwepesi. Ile mibano na picha za nyuma ambazo zilikuwa zinanibana zinakuwa zinatoka, kwa kuwa nimeifahamu ile kweli.
Kweli. Oha!
Anasema Yesu mwenyewe, you will know the truth and the truth will set you free.
Safi.
Kwa hiyo we are here to know the truth. Tuko hapa kuifahamu ile kweli, na ile kweli ndiyo Yesu Kristo. Ile kweli ilitusamehe pale msalabani.
Hey.
Akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui. Tulisamehewa na ile kweli pale msalabani. Asante sana Mr. Pastor. Welcome to Mwanza. Welcome to Inland FM.
Hey. Hey. Umesikia injili hiyo? Hiyo ndio inaitwa pure gospel. Injili isiyogoshiwa. Huyu mama amenifurahisha sana toka jana.
Alikuja amebebwa, yuko katika hali mbaya sana. Alafu baada ya kumwombea akaniambia, Pastor, ninaona kama kuna kitu kimeingia ndani yangu, ninaanza kuona wepesi. Hapa akaniambia akasema, hii kitu nimeipokea kwa sababu nilikuwa najua kweli ukiijua inakuweka huru, lakini sikuijua ile ipasavyo. Niliposikia leo kuna kweli imeingia, imeniweka huru, hata sasa najisikia mwepesi. Alinifurahisha sana. Na baada ya hapa akaondoka ana nguvu mpya. Aliingia ameshikiliwa, akaondoka na nguvu mpya. Haleluya. Watu wa Mwanza, Mungu awabariki sana.